Sawa.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiboko wa Kristo.
Ndio maana yake sasa. Unajua mtu mzima akiteleza kwa matope kuamka ni tatizo.
Wallahi nitamsaidia. Kwa wapi lakini sioni.
22:29 Mathayo.
Nile. Mheshimiwa, lakini maana gani hasa?
Fanya haraka basi.
Wapi mheshimiwa?
22:29 Mathayo.
22, 26, 29 inasema Yesu akajibu
akamwambia,
mnapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
mnapotea kwa kuwa Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Allahu akbar.
Kumbe nyinyi hamjui maandiko.
Wanapotea kwa sababu hawajui nini?
Hawajui maandiko.
7:55 Matendo.
Nini?
7:55 Matendo.
Saba ngapi mheshimiwa? Sawa.
7:55 Matendo.
Unalalamika nini sasa wewe pasta? Wewe unalalamika nini? Ni mara yetu. Wewe. Ngapi mheshimiwa?
7:55 Matendo.
Matendo ya Mitume. Saba ngapi?
55.
7:57 mheshimiwa inasemeka.
Matendo yangu.
7:50.
Dakika 3 kuuliza swali, nimeshamaliza moja.
Yetu kiporo.
Ya, sawa. Ilikuwa ni dakika 5.
Kiporo ile. 50 ngapi mheshimiwa?
55.
55 inasema hivi.
Inasemaje?
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Huyu ni Stefano, tunaambiwa akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, Stefano anatazama mbinguni,
akakaza macho yake, akitazama mbinguni. akauona utukufu wa Mungu,
akauona utukufu wa Mungu.
Na Yesu akisimama upande wa
Unaona, Stefano anasema na Yesu Kristo akisimama upande wa kuume wa nani?
Ukuume wa Mungu.
Kuna Yesu na kuna nani?
Kwa Mungu.
Kuna Yesu na kuna nani?
Na Mungu.
Kuna Yesu na kuna nani?
Na Mungu.
Yesu wa nani?
Na Mungu. Yesu
sio Yesu yule sio nani?
Sio Mungu.
Kwa sababu kuna Yesu na kuna Mungu. Takbir.
Yesu nani?
Tuanze basi, tunauliza maswali.
Sawa mheshimiwa.
17:6 Yohana.
Nini?
17:6 Yohana. Swali.
17.
6 Yohana.
17:6 Mheshimiwa Yohana.
Inasemaje?
Inasomeka hivi. Lakini kitabu hiki hazina Bismillahirrahmanirrahim.
haina.
Wacha tuanze tu.
Anza Anza kwa jina langu.
Bila bismillah.
Kwa jina la Imamu.
Kwa jina la Imamu kiboko wa Kristo. Inasemaje? Andiko ngapi mheshimiwa?
17:6.
17:6 inasomeka hivi, kitabu cha bibi sijui analia nini? Bibi Sijui analia nini bibi?
Lia. Kuna msiba.
Jina lako. Ama na sita si ndio?
Sita.
Jina lako.
Yesu anasema jina lako.
Nimekudhihirisha.
Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale
watu wale uliolipita katikati.
Basi Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipatia. Sasa swali, jina gani Yesu aliwadhihirishia watu wake ili Yesu aje kuwa Mungu? Swali, jina gani Yesu aliwadhihirishia ama Yesu aliwafundisha wanafunzi wake na dunia nzima, hiyo jina ya Mungu ni gani ili Yesu awe Mungu? Asalamu alaykum.
Lakini mheshimiwa umevuka mipaka.
Asante.
Ambao wanasema wataoa kule peponi, na ndio nini? Kumbe hamjui. Soma hiyo andiko usikilize tena. Kudandia gari kwa mbele.
Wale wanaopotea kwa sababu hawajui maandiko ni nani? Soma usikilize. Inasema mwapotea hamyajui maandiko uwezo wa Mungu.
kwa kuwa wala Teremka chini.
Kwa maana katika kiama, hawaoi hawaolewi.
kwa maana katika kiama wala Hao wataoa.
Wanasema hiyo wataoa.
Rasa peponi iko.
Iko hapa.
Ni nyinyi sio sisi. Kumbe hamjui, soma usikie.
Inasema
Wewe nyinyi ndio mnaenda kuoa peponi, wanawake wazuri wana macho kama vikombe. Hata mada ya right ingekuwa hapa kesho, soma. Pepo Waislamu jamani, na wanawake wenye macho ya vikombe, kuna ng'ombe, kuna mavampire, huko siwezi enda.
Inaitwa maulari.
Twende.
Na humo watapata wake waliotakasika.
kwa pepo Waislamu Watakuta hawa ndio unaona wanafurahi, wataenda kupata wanawake waliotakasika. Alafu twende
na kila mabaya. Nisome vile ilivyo.
Twende.
Mtu atapewa nguvu za watu 100.
Ati Muislamu mmoja anapewa nguvu za wanawake ngapi?
Watu 100.
Twende.
Katika unywaji, ulaji na uingiliaji. Kisha ataongeza nguvu zingine zaidi. Mmoja atamwingilia mke wake kama alivyokuwa akimwingilia huko duniani. Lakini peponi kwa muda mrefu, miaka milioni 20.
ni kama ngapi?
28.
Hiyo ndio kazi wanaenda kufanya. Milioni 28 ni wanawake, ndio kazi wanaenda kufanya. Hiyo pepa tutaka kwenda.
Roho ziendi.
Halasi pembeni. Hiyo ndio Yesu anafundisha. Mwalimu wangu.
Naam.
Swali ndugu yetu mdogo, kijana mdogo kauliza. Sawa eh?
Naam.
Ametoa Yohana 17:6.
Aha.
Sawa eh?
Naam.
Yesu anasema jina lako nimedhihirisha watu wako ulionipa katika ulimwengu.
Katika ulimwengu.
Swali nauliza, hii jina Yesu alidhihirisha ni jina gani?
Gani?
Teremka 11. Hiyo ni swali jepesi.
Wala mimi simo tena ulimwenguni. Naam.
Msomaji, huyo ni kama kwenda kwenye kituo cha polisi pale, uulize hapa kuna tear gas. Tambua sio ndio imejaa. Soma.
Wala mimi simo tena ulimwenguni.
Yesu,
Lakini hawa wamo ulimwenguni.
Safi.
Nami naja kwako.
Mimi Yesu naja kwako.
Baba Mtakatifu.
Nani?
Baba Mtakatifu.
Safi.
Kwa jina lako.
Kwa jina lako
ulilonipa.
Kumbe jina gani Yesu kadhihirisha?
Baba Mtakatifu.
Jina alilopewa.
Alilopewa.
Swali limekufa kifo cha Ndio jipange na swali lingine, sio swali la kuuliza kama sisi.
Cha mende.
Mwalimu wangu, tunaendelea tena.
Naam.
Ametoa Matendo 7:55. Stefano aliona mbingu zimefunguka.
Zimefunguka.
Na mimi nashukuru wanasema Yesu yuko mbinguni.
Yuko mbinguni.
Lakini Muhammad Yesu Muhammad Sasa simje kwa Yesu kama mnajua hilo jambo.
yeye kaburini. mbinguni. kaburini.
Mbona mnajificha kwa wakati mnajua? Alafu mwalimu, Yesu kuwa kule na umbile la binadamu si makosa.
Naam.
Hata Mungu yeye ana umbile la binadamu, tushaona na mguu mmoja. Huo kwa namba ya Qur'an. Soma ya Kiingereza inasemaje?
Akona mguu mmoja kwanza Allah.
Chapter 4 verse 8. Twende.
Na macho mekundu.
Ndio hiyo.
Mgonjwa yule. Na ameandikwa kafiri. Sasa sijui anakaaje. Abu Huraira The prophet of Allah said,
amesemaje? Allah created Adam. Sikilizeni Waislamu, ni Bukhari. Allah alimuumba Adam in his image, katika mfano wake mwenyewe.
Mwenyewe.
Twende.
60 cubits.
Kumbe Allah ana futi ngapi?
About 30 meters in height.
Kumbe urefu wa Allah ni mita ngapi?
Mita 30. Ako na mguu mmoja, macho mekundu, pameandikwa kafiri.
Ndio ni mpinga hii.
Huyo ni jini.
Mwalimu, Tunaendelea katika sifa za Bwana Yesu.
Naam.
Wameshindwa kupinga uungu wa nani? Wa Yesu. Badala yake wanakuja kudai Ufunuo 21:7. Kule mbinguni Yesu yuko kama nani? Twende. Ndio hiyo.
Ndio Mungu ni hatari mwalimu.
Hatari sana.
Anakaa na vitu vinakula watu.
Twende.
Inasema yeye ashindaye.
Yeye ashindaye.
Na wasikii hata ukipiga takbira wasikii. Yeye ashindaye.
Yeye ashindaye Waislamu mkishinda duniani mkubali Yesu taridi haya.
atayarithi haya.
Twende.
Nami nitakuwa Mungu wake.
Yesu Kumbe Yesu atakuwa nani?
Mungu wake.
Maliza.
Naye atakuwa mwanangu.
Oh, kumbe Yesu atakuwa Mungu wa Ndio naona Muhammad mtume wenu Waislamu aliwakataa mapema.
Mungu wetu.
Hata Salima Ali wakifungua tena, jamani, Waislamu niliwaambia. Sura 46 pia tunahusia kila siku, soma. 46:9 Qur'an soma.
46:9.
Tunahusia kila siku, twende.
Inasema sema mimi si kile mtu katika mitume.
Muhammad, Kwa wale manabii walitangulia Muhammad hana tofauti.
Wala sijui nitakalofanya nini.
mimi Muhammad Kwa ukifuata Muhammad anajua hajui.
Hajui.
Zile karango hajui.
Hajui.
Utachemsha hajui.
Hajui.
Maliza.
Wala mtakalofanya nyinyi
hata kumbe Muhammad hajui vile Waislamu watafaa Sasa mnamfuata wa nini?
watafanywa.
14:6 Yohana soma.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, Yesu ndiye njia na kweli Mtu nani?
Mtu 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 kama mimi ni mtu.
Hebu nione watu mikono juu.
Mimi ni mtu.
Kuna majini hapa leo, hakuna watu. Maliza.
Mtu haji kwa Baba kwa njia
Mtu ila ya mimi. Kumbe Yesu ndiye njia. Muhammad hajui, Yesu anajua, Kama mnaandiko Muhammad anajua, njooni mtoe hapa leo.
Hajui. Anajua.
Mwalimu wangu, Alulu wa Marijani na malizeni ya hadithi kurasa 51.
Alula al-Marijani.
Huko hapo. Hadithi 95 tunamalizia na hapo kala kusha, twende.
Alula al-Marijani.
Hadithi nzuri kwa ndugu zangu Waislamu na Waislamu, Muhammad hawezi kumfikia Yesu. Kumweka Muhammad na Yesu ni kama kupima jua na koroboi, huwezi kulinganisha. Soma.
Hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah amesema, Na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake.
Muhammad anasemaje? Roho Muhammad iko wapi?
Mkononi mwake.
Nani?
Karibu atateremka kati yenu.
Karibu Nani?
Mwana wa Maryam.
Anaitwaje?
Yesu.
Oh, kumbe mwalimu.
Naam.
Roho ya Muhammad akienda kufa aliye katika mikono ya nani?
Ya Yesu.
Waislamu ya roho yenu mnaweka kwa nani? Njooni kwa Yesu ndugu zangu. Hapa ndio kuna uzima. Mwalimu wangu.
Naam.
Roho ya Muhammad mikononi mwa nani?
Mwa Yesu.
Si hata pia tafsiri ya Kiingereza imesema?
Inasema hivyo hivyo.
Unaijua hiyo?
Kabisa.
Twende sikiliza kwa makini.
Hawa hawataki kuweka maisha yao kwa Yesu.
Muhammad hawezi kuwasaidia Yesu mwisho. Hawezi abadan. Soma.
Narrated Abu Huraira.
Anasemaje?
Allah's messenger said, by him in whose hand
Allah's messenger said, yule ambaye My soul is, yes, surely, kwa hakika kabisa, surely, Jesus, who? Jesus, who? Jesus. Kumbe roho yake katika mikono ya nani? Ya Yesu. Toeni roho ya Yesu kwa mikono ya Muhammad leo, kunyesha mvua makunguru na chapati. Hakuna, haitakuwa, haiwi mpaka kiama. Mwenyekiti, dakika ngapi? Oh,
17:11 Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sio Qur'an, Yohana.
Yohana.
Ndio kawaida ya wazee hiyo.
Yohana.
Yaani wametuambukiza kusahau.
Yohana
17:11.
17:11 inasema.
Inasemaje?
17:11 inasema. Wala mimi simo tena ulimwenguni. Lakini hawa wamo ulimwenguni.
Wala hawa wamo ulimwenguni. Ni Yesu hayo maneno.
Nami naja kwako.
Yesu anasema sasa, nami naja kwako. Kwa nani?
Baba. Baba Mtakatifu.
Takbir.
Allah.
Yesu anasema na mimi nakuja kwako Baba Mtakatifu.
Kwa kuwa yeye si
Mungu. Tatizo ndio hiyo sasa.
Wameshasikia.
Wamesahau mada.
Wamesikia.
Wakumbushe mada ni gani?
Mada Yesu na Allah nani wa kuabudiwa?
Ni Tatizo ni
Ndio mada hiyo.
Ndio hivyo sasa.
Na hapa Yesu anaenda kwa Baba, ambaye ndiye nani?
Kwa Baba Ndiye Mungu. Ni ya Stefano. Nikasema Yesu Kristo amesimama upande wa mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo kuna Yesu na kuna Kuna Yesu na kuna Anakuja kusema hayo maneno, Yesu yuko mbinguni, Muhammad amekufa, kawekwa wapi?
Mungu. Mungu. Kaburini.
Yeye akifa anapelekwa wapi?
Kaburini.
Sisi sote tukifa tunapelekwa wapi?
Kaburini.
Kuna mtu anaenda mbinguni?
Hapana.
Ukifa wewe na sanduku zako na misumari
Kaburini. Unamfuata nani?
Allahu Akbar.
Anamfuata Nabii Muhammad.
Anamfuata Nabii Muhammad. Hamna mtu akifa kuenda mbinguni, hakuna. Yesu kaenda mbinguni, sawa. Nyinyi nyote hapa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Mnapelekwa ardhini. Hebu unajua katika kuchunguza, Hebu tumchunguze Yesu kwanza.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu wanadai tangu juzi nasikia wanasema tu Yesu ndio kila kitu, au sio?
Naam.
2:21 Luka.
2:21 Luka. Inasema.
Inasemaje?
Luka 2:21.
Fanya haraka basi.
Luka 2:21 inasema. Nafika mwalimu.
Fanya haraka.
2:21 Luka inasema, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, nani?
aliitwa Jina lake, aliitwa jina lake Yesu.
Hapa aliyotahiriwa ni Yesu. Sasa swali naweka, ili Yesu awe Mungu alitahiriwa nini? Na kabla hakutahiriwa alikuwa na nini? Ili na sisi tuvue kanzu tuende kanisani tuvae msalaba, ili Yesu awe Mungu. Kabla hakutahiriwa alikuwa na nini? Swali dogo tu, au sio mwanangu?
Ndio. Ndio.
36:26. Yeremia, Ayubu
Ayubu 36.
26 Ayubu.
Tazama, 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 Mungu ni mkubwa, na hesabu ya miaka yake haichunguziki.
Ubarikiwe. Tazama, Mungu ni mkuu, hesabu ya miaka ya Mungu Haichunguziki. Kuna mtu anajua miaka ya Mungu?
Hakuna.
Hakuna. Tukijua miaka ya Mungu yule sio 3:23 Luka.
Mungu. Inasema naye Yesu alianza kuhubiri alipofika umri wa miaka 30.
Akiona Mtu mzima.
Ndio. Mungu anahubiri miaka 30.
Miaka 30 anatembea na nini? Anatembea na rungu?
Ndio.
Yule ni player bwana.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kwa hiyo hapa ishaeleweka.
Ndio.
Mungu wa kuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tumaliza na 8:54.
8:54.
8:54.
Conclusion.
Unaweza.
Wazungu wanasema conclusion.
Naam.
Bila
8:54 Yohana.
Inasemaje?
8:54 Yohana.
Inasemaje?
Tunajua leo Yesu mwongo ama wao wa kweli.
Yesu wapi?
Inasema 8
Inasemaje? 8:50.
Na 4. Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Yesu anajibu, nikijitukuza mwenyewe Utukufu wa Yesu si kitu.
Anitukuzaye Baba yangu.
Anitukuzaye Asante, asante.
Ambaye yeye
Mwalimu, shukrani.
Nataka niulize swali ndogo.
Naam.
Hebu unisaidie Mayunga.
Mayunga
Ukurasa wa 433.
hatari sana.
Alafu niulize swali yangu ndogo, alafu kisha nifundishe huyu kwa dakika 2 tu ambayo nitakuwa nimesalia nayo. Nimfundishe kitu alichosema hapa.
400
433.
inasema hivi 33. Kipengele kipi cha mwisho?
Cha mwisho cha macho nyekundu.
Wanasema wakati mmoja macho ya Mwenyezi Mungu
Wakati mmoja ati macho ya Allah, macho ya Allah yalikuwa yanafanyaje?
yalikuwa yanauma, yanauma.
Yanauma. Sasa swali yangu hapa hivi, kama Allah alikuwa anaumwa na macho, je, alipona? Maana hata kuna wakati mimi nimewahi umwa na macho, lakini kwa saa hii nimefanyaje?
Umepona?
Nani amewahi umwa na macho hapa? Si wote tuliumwa na macho, lakini tulienda hospitali tukafanyaje?
Tukapona.
Lakini sasa Allah ameumwa na nini?
Na macho
Swali yangu ndogo tu, amepona? Alafu mwalimu, Yesu anabaki kuwa ni Mungu wa kweli, sawa?
damu kabisa.
Wacha tuangalie ndani ya maandiko. Kuna kwanza kitu ambacho aliweka pale kitabu cha Luka.
Luka
Kuna uchafu aliweka hapo. Luka 2 mstari wake ni wa 21.
Luka 2:21.
Nimfundishe Kiswahili. Sikiza hiyo.
Inasema hivi Luka 2:21.
Inasemaje? Soma.
Hata zilipotimia siku 8 za
Hata zilipotimia siku 8 za kufanyaje?
kumtahiri, aliitwa jina lake.
Alitairiwa. Rudia andiko.
Sijaona kitu kama hiyo hapa.
Rudia andiko.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake.
Alitairiwa.
Sijaona hapa.
Yeye akikuja hapa anatoa jina na anafix nini? Alitairiwa. Ndio akasema ya kwamba alitairiwa nini? Hiyo andiko haisemi ya kwamba Yesu alitairiwa. Ilipotimia siku 8 za kutahiri, hakutairiwa, aliitwa jina. Rudia tena wasikie.
Ni andiko hili, usiongeze wala usipunguze.
Andiko hilo. Rejelea andiko hilo.
Mbona uchukui video kijana?
Soma.
Hata amejua ni chungu ya kazima.
Kabisa.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Zilipotimia siku 8 za kumtahiri, alitairiwa.
aliitwa
Sasa unaona vitu kama hiyo.
takbiri, takbiri, wote kimya.
Aliitwa. Hakuna zimeisha hiyo. Haleluya! Hiyo ndio ukweli uliopo ndani ya maandiko. Mwalimu wangu akasema ya kwamba Yesu alikuwa na miaka mingapi?
Naam, 30
Ajui maana yake hiyo. Hebu nisaidie kwanza katika kitabu ni cha Wafilipi.
Wafilipi.
Hiyo miaka ambazo Yesu anahesabiwa naye ni kuanzia kuzaliwa alipoingia katika mwili wa mwanadamu. Akiwa na mwili wa mwanadamu anahesabiwa miaka zake. Soma hiyo kwanza.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo ndani pia Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Ndio. Alafu yeye Yesu mwanzo alikuwa na namna gani?
Ya Mungu.
Hakuwa na namna ya kibinadamu. Kwa hivyo alipokuwa na namna ya Mungu, unajua miaka yake? Nisaidie kitabu cha Yohana, alisoma nusu, malizia 58.
Inasema Yesu akawaambia,
8:58, sikiza hiyo. Yesu akawaambia
kabla
kabla
nawaambia yeye Ibrahimu asije kwako,
yeye Ibrahimu asija kuwako,
mimi Yesu niko.
Yesu alikuwa kabla ya nani?
Alikuwepo Ibrahimu.
Sasa kabla ya Ibrahimu, ukuje utuambie hapa, kabla ya Ibrahimu alikuwa na miaka ngapi? Alafu kuja uniambie hapa, Allah macho yake anauma, ni mekundu, alipona ama hakupona?